Wakati Aunty Ezekiel na Kusa wanapeana magari, Ruby yuko analia.
Hey. Nini tena chupa chai imepoza?
Ehe. Kama kawaida yake.
Au gari ndo linamliza? Sasa Ruby naye kulia, si mtu mzima wewe.
Mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza penda kijana au mzee.
Kapenda kijana amemkuta.
Hivi moyo wake bado tu hujatembea na yule? Moyo wangu tembea na yule.
Sasa mpaka analia atakuwa yule hajampata.
Ruby bado.
Yule hajampata.
Ruby bado.
Bado hajafika kwa yule. Sasa alikuwa analia nini?
Moyo wake bado, moyo wake bado unabidi utembee sana.
Alikuwa analia nini Zuhura?
Chupa cha ishapoza huko.
Kwani yule alikuwa na nani?
Ai. Wewe mo baba.
Kwa hiyo huyo alompata alikuwa sio yule.
Ai. Bado kwa sababu kwa Kusa ilikuwa sio yule.
Alikuwa na nani hapa katikati?
Wakabahatika, Mwenyezi Mungu aliwajalia walipata mtoto.
Alipata mtoto.
Wakaenda. Lakini Ruby, yani nilivyokuambia hivi dakika ngapi tu hapa, Ruby amelia kwa Instagram. Kama kawaida yake. Mpaka watu wanasema kwani Ruby wewe huku ndo umeona mahakama yako kuja kulia?
Ngoja. Kuto.
Huyu wajuzi ambaye alipata naye mtoto wa kiume tayari chupa chai imeshapoza.
Kwani ana watoto wangapi Ruby?
Watoto wawili.
Yani baada yule wa Kusa, huyu mwingine akapata mwingine mtoto.
Baada ya yule Kusa akapata na huyu akapata naye mtoto huyu wa kiume.
Sasa Ruby kinachomponza na waamini sana. Wewe unamwamini vipi mtu na mtoto unampa?
Na ndio maana kuna mtu mmoja akasema jamani Ruby inabidi tu asiwe na nani, asiwe anafanya haraka haraka pia kupata nao watoto. Sasa Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na alichokiandika ameweka picha ya baba watoto wake na alichokiandika ni hiki hapa, mimi nanukuu. Kaandika hivi: ni kweli wazazi wakiachana hawapaswi kuwa maadui. Mimi na huyu kaka tulishaachana, sijawahi kuleta hilo hapa. Kulea mtoto shida, sapoti mkono wa birika, sikutaka kabisa tuwe maadui, ila naona niwe tu msambaa sasa. Tunasemaga mbwai mbwai, nimekuheshimu sana, lakini naona heshima haikupendezi kutokana na ninavyokujua. Mimi nimekuvumilia sana, imetosha. Unanitapeli mimi mzazi mwenzio kweli? Kweli duniani kuna vitu na vituko jamani. Mwanaume usiyejua kutafuta hela, kila kitu mwanamke ndo afanye. Unajifanya mtu wa maadili, akaweka kwenye mabano ya haya, unaishi wapi? Ndo wewe sasa. Basi kutoa matumizi ya mtoto wako shida, nilipe pesa yangu nihudumie watoto wangu. Pia unanitapeli. Lo, baba nataka pesa yangu. Usiishi na mtu kama hakuna kesho. Unafanya kustiriana iwe kazi ngumu. Hashtag akaweka acha utapeli, hashtag nyingine acha uongo, hashtag nyingine jiheshimu uheshimiwe.
Hebu nione.
Huyo ndio Ruby.
Huko kwangu nalitafuta na nipa shida.
Na huyo tayari wana mtoto. Kwani Ruby, si kuna wale watu wa karibu? Kila siku tunasema marafiki zenu wa karibu. Kwani msiamalize? Kwani unapenda kuleta leta huku kila mtu ajue? Kulikuwa kuna maana gani?
Kwani wakati anaingia hapo uongo, uongo sijui utapeli hakujua yeye
Utapeli, Hizo heshima, mpaka mmepata mtoto alikuwa heshima hana.
wakati anaingia.
Mpaka mmepata mtoto ulikuwa wewe utapeli ulikuwa hujauona.
Kwa sababu hapo kinachoonekana ni kwamba mpaka anampatia mtoto, mpaka wanapata mtoto, ina maana wao wenyewe walishakubaliana. Na huo utapeli ya kuona ndo maana alimuamini kwenye hayo. Sasa kwa nini leo chupa cha Zu tusikae sana, tunapoteza muda bwana.
Na Ruby ndio nani yake. Kumbuka hata alivyoachana na Kusa alimchamba we kwenye mitandao hivyo hivyo, alimsema we, alimwanika we, kamaliza. Lakini bado tena huyu naye tena kamuweka.
Tusikae sana, tupotezea muda Ruby.
Kwa hiyo Ruby ndio hivyo lilomkuta, ndio hivyo ndugu yangu. Unalipi la kumshauri Ruby?
Tupotezea muda. Nani Ruby?
Unalipi la kumshauri dada yako Ruby?
Ruby yeye akusanya watoto wake wawili wa wanaume tofauti kwa sababu ameamua kujipendelea. Basi akusanya watoto wake aamue kujipendelea na watoto wake sasa hivi. Masuala ya wanaume, na akipata mwanaume Zuhura asija akatulilia hapa.